Mtazamaji wa Yuhoma TV Media Clue, tunashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia katika maeneo yoyote yale, lakini pia nitangulize kuomba radhi kwa sauti yangu ambayo sio ile ambayo mmeizoea, lakini all in all ni kwamba nyesikieni kile ambacho ninawaambia kuliko pengine sauti. Najua wale ambao mpo kwenye group lile letu la WhatsApp wengi sana mlinipea advice mkaniambia nifanye nini, and of course nimeweza kutumia, na ndio maana mnaweza mkaona naweza nikapata hata kidogo kuweza kuzungumza na ninyi, cause yesterday ilikuwa ni noma zaidi. Sasa kwa nini nimeamua kuzungumza hata kwa sauti yangu hii ni hivi. Mnakumbuka tumekuwa tukiripoti kwa muda mrefu sana kuhusiana na Ukraine kwamba walipoteza nafasi ya kukaa kwenye meza mazungumzo na Urusi, na mara baada ya kufanya hivyo tuliwaambia kwamba baadaye sasa itabidi ifikie hatua ambayo wao wenyewe watakuja kuomba nafasi ya kuzungumza na Bwana Vladimir Putin, lakini muda huo utakuwa tayari ushaisha, na hiki ndicho ambacho kinatokea hivi sasa. Sasa leo Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alikuwa na mkutano mmoja hivi. Mkutano huo umefanyika pale katika eneo la Yalta, ambapo pamoja na mambo mengine ametoa hotuba ambayo inasikitisha sana. Yaani mshikaji amekata kamba kabisa, anasikitika sana na kile ambacho kinaendelea. Na hotuba hii nimeamua kuwaleteeni kwa sababu ya umuhimu wake na mtaelewa kile ambacho amekizungumza. Amesema, leo nimehutubia mkutano wa mkakati wa Ulaya wa Yalta na nimesisitiza kwamba ni sisi ambao tunahitaji vita hivi viishe na wala sio Rais Vladimir Putin. Anasema Putin hana nia ya kumaliza huu mgogoro. Ameridhika kuwapeleka watu kwenye vifo vyao, lakini pia kuwatawala watu wake kupitia television, huku akifurahia maisha kwenye majumba yake ya kifahari. Kufikia sasa Putin na mduara wake au watu wake wa ndani hawajakabiliwa na matokeo halisi ya vita hivi, lakini ni lazima watakabiliwa navyo. Anasema ni muhimu kuwa na ufahamu wa nini maana ya kuwa na taifa la Ukraini, sio tu juu ya uwepo wa taifa hili la Ukraine, lakini pia uhusiano wa raia wa Ukraine, lakini pia wa Ukraine wenyewe, lakini namna ambavyo tunapigana na tunapigania uhuru. Anasema jana Urusi ilifanya shambulio lingine, shambulio ambalo lilitumia silaha ambalo lilifanya mashambulizi kwenye kijiji cha Myroliubivka katika mkoa wa Donetsk. Warusi waliona ni wapi walilenga. Lori la kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ambalo lilikuwa limebeba madawa lilichomwa moto, watu wawili walijeruhiwa na watu wengine watatu walifariki dunia. Waathirika walikuwa ni wafanyakazi ambao wanadili na masuala ya haki za binadamu ambao maisha yao yamechukuliwa na mizinga ya Urusi. Inasikitisha kuona kwamba shirika la Msalaba Mwekundu katika namna ambavyo wanafanya kazi wanaogopa hata kusema kwamba hili lilikuwa ni shambulizi la Urusi, lakini ni ukweli tu, hili lilikuwa ni shambulizi la Urusi na ni shambulizi la kigaidi ambalo limefanywa na Urusi. Lakini kama haitoshi, jana kombora la Urusi lilifanya shambulizi kwenye meli ya kiraia katika Bahari Nyeusi, ambapo meli hiyo ilikuwa imebeba ngano kuelekea kule Misri. Kwa bahati nzuri, hakuna mtu ambaye amefariki dunia kutokana na shambulizi hilo la Urusi. Hakukuwa na tamko lolote kutoka Misri, ingawa hii inahusu usalama wa chakula. Lakini hivi ndivyo Urusi inavyoshughulikiwa na Misri, usalama wa chakula na usambazaji bila malipo. Urusi wamesimama kama magaidi, maadamu kuna viwango viwili katika uwanja wa maadili. Kama hawatamdhibiti Bwana Vladimir Putin, ataendelea kufanya mashambulizi. Sasa tupo katika mwaka wa tatu wa vita kamili baada ya vifo vingi, uharibifu pamoja na uhalifu mwingi wa kivita ambao umefanywa na Urusi. Putin bado anaweza kumudu kuharibu maisha ya Waukraine apendavyo, kununua na kutoa makombora, mabomu pamoja na mizinga na kutoa hati za mwisho kwa ulimwengu. Anatarajia ulimwengu kuanguka kutokana na wazimu wake. Siku hizi kumekuwa na mikutano muhimu na washirika wetu na ziara za wawakilishi wa Marekani na Uingereza, ingawa maudhui ya mazungumzo haya yanabaki kuwa siri. Nataka kuambia jambo moja. Ukraine ni nchi ambayo inasapotiwa na nchi nyingi, na tunafahamu mwaka huu tayari shule zimefunguliwa. Nchini Ukraine tunataka watoto wetu ikiwezekana wahudhurie masomo ana kwa ana na walimu, sio kuendelea kujifunza mtandaoni, pamoja na watoto wengine katika hali ya kawaida ambapo shule zimefunguliwa, lakini kwa bahati mbaya hawapati ujuzi ule ambao unaohitajika kwa sababu wameshindwa kufika shuleni baada ya kuogopa mashambulizi ya Urusi. Ili hili lifanyike, tunahitaji mifumo ya ulinzi wa anga kama Patriot ambayo inatosha duniani, ambayo tumeiomba kwa muda mrefu kutoka kwa washirika wetu. Hata hivyo, tunapoulizia mifumo hii tunasikia mara kwa mara tunalifanyia kazi. Muda unazidi kwenda, lakini makombora ya Urusi na ndege zisizokuwa na rubani za Iran zinaendelea kutisha anga zetu na watu wetu. Kila mtu anajua jinsi ilivyokuwa ngumu kwenye mstari wa mbele kule Donetsk, hasa karibu na eneo la Pokrovsk. Wanajeshi wetu wanaonesha ushujaa wa ajabu, lakini bado wanafariki, wanahitaji kuweza kuongezewa nguvu. Anasema vitu ambavyo vinatakiwa kutuimarisha, moja ni kuwa na vitengo vya silaha imara ambavyo viko tayari kupigana kwa idadi ya kutosha, sio tu kushikilia ardhi bila kuirejesha. Tumekuwa tukiomba hili kutoka kwa washirika wetu kwa miezi kadhaa. Ninawashukuru waliotoa ahadi hizo na wanazitekeleza, lakini bado tuko mbali na kutekeleza kikamilifu yale ambayo tumekubaliana. Ni vigumu kusikia mara kwa mara tunashughulikia jambo hili wakati Putin anaendelea kuteketeza miji na vijiji vyetu vya Ukraini. Hahitaji idhini ya mtu yoyote. Putin anatafsiri ucheleweshaji wa kutusaidia na kufanya maamuzi madhubuti kwa Ukraini kama ruhusa ya kufanya chochote ambacho anakitaka. Ni sawa, wana uwezo wa kufanya silaha, kutushambulia kutumia silaha za masafa marefu. Yeyote anayeona kwenye ramani ambapo Urusi inazindua mashambulizi yake kutoka katika maeneo mbalimbali ana kila sababu ya kutusaidia kutoa mafunzo kwa vikosi vyetu, lakini pia tunahitajika kuweza kushambulia vikosi vya kijeshi vya Ukraine vya Urusi, lakini pia tunahitaji kujua ni vifaa gani ambavyo Urusi wanavitumia na kwa nini Ukraine wanashindwa kuvipata vifaa vya namna hiyo, hasa silaha za masafa marefu. Tumejadiliana juu ya jambo hili na katibu wa kule Marekani, kwa maana ya waziri wa mambo ya nje Antony Blinken na katibu wa mambo ya nje Lammy wakati wa ziara zao. Baada ya mazungumzo yetu, ninaamini kusiwe na maswali yasiyo na majibu kuhusu kwa nini Ukraine inahitaji uwezo wa kutosha wa kufanya mashambulizi ya masafa marefu. Ninataka kusisitiza neno, tunahitaji silaha za kutosha. Sio tu kutosha kusema kwamba kuna uamuzi, lakini tunahitaji silaha za kutosha ambazo zitabadili mwenendo wa vita na kuilazimisha Urusi kutafuta amani. Vita ni lazima iwe ngumu zaidi kwa Urusi. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuwafanya watambue kwamba lazima vita iishe, na iishe kwa haki, kwa kuzingatia sheria za kimataifa. Hili linahitaji maamuzi madhubuti kutoka kwa ulimwengu. Ninyi nyote mnajua maamuzi hayo ni nini. Tunaposikia kwamba makombora yamewasili nchini Urusi kutoka Iran, ni uovu ule ule ambao washirika walilazimika kufyatua katika anga ya Mashariki ya Kati. Sasa alama kwenye makombora zinaweza kuwa tofauti, lakini nia ya kigaidi ya Iran nyuma ya kuenea kwa matumizi ya silaha bado haijabadilika. Ikiwa washirika kwa pamoja wataruhusu kurusha makombora na ndege zisizokuwa na rubani juu ya Mashariki ya Kati, kwa nini kumekuwa hakuna uamuzi kama huo wa kurusha kwa pamoja makombora ya ndege zisizokuwa na rubani ziende katika taifa la Urusi? Hii ni muhimu sana wakati makombora pamoja na droni hizo ambazo zinatishia maeneo ya majirani zetu. Hadi sasa nchi pekee ambayo imeweza kuangusha ndege zisizokuwa na rubani za Urusi ni Belarus peke yake. Huu ni unyonge kwa ulimwengu wa kidemokrasia. Tunajua mahali ulinzi wa anga wa Urusi unapopatikana, ambapo virusha makombora vya Urusi vinatumwa na ni njia gani zinafaa. Ni muhimu kwa vikosi vya uvamizi wa Urusi viweze kuvamiwa haraka iwezekanavyo. Zelensky anaishia kwa kusema yote haya yanawezekana. Tunaweza tukaiharibu Urusi kwa miezi. Niwakumbushe, vita kamili imekuwa ikiendelea kwa miaka 3 sasa. Kwa hivyo ni nini ambacho kimekosekana kumaliza vita? Je, ni nguvu? Je, ni maamuzi? Au ni mapenzi ya raia wa pale katika taifa la Marekani ambao wanashindwa kutupa msaada? Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Nilikuwa najaribu tu kuwaeleza namna ambavyo Bwana Volodymyr Zelensky anajutia maamuzi ambayo wao wenyewe waliagomea back then. Maana Urusi walitangaza wakasema tunahitaji mkae kwenye meza ya mazungumzo and we are eager kukaa kwenye meza ya mazungumzo, lakini mwisho wa siku baadaye Ukraine akadanganywa na mataifa ya Ulaya Magharibi wakamwambia wewe usiingie kwenye meza ya mazungumzo. Lakini leo kwa kinywa chake yeye mwenyewe Bwana Volodymyr Zelensky anasema ni sisi Ukraine ambao tunahitaji kumaliza vita na sio Bwana Vladimir Putin hata kidogo, maana Urusi wao wanajiweza.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.